Joe, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Timamu Movie, nataka nikwambie bwana, kama unavyoona lundo la watu kibao wamejitokeza makao makuu ya Timamu TV leo hii kuiangalia fursa ambayo imetangazwa na uongozi mzima wa Timamu Movie. Watu wamekuja kwa nia moja tu kuangalia jinsi gani wanaweza wakapenya kuingia kushiriki kwenye filamu ya Tena. Tena ni filamu ambayo mpaka sasa hivi kuna madirekta watatu wakubwa sana wameshirikiana kwa pamoja, wameshaandaa kitu. Kinachofanyika hapa ni kutafuta tu waigizaji ambao wataigiza kwenye filamu hiyo. Unaonekana mtu ambaye unajiamini sana kwa kile ambacho unaenda kukifanya. Kitu gani kimekusukuma ukasema ngoja niende na mimi?
Kwamba mimi mwenyewe ni mtu ambaye anapenda sana filamu. Kwa nikaona hii nafasi ngoja niitumie. Mimi cast yote nakaa tu. Cast kama ya baba lazima ni fiti, cast ya mshikaji lazima ni fiti, cast ya muone lazima ni fiti, cast ya jambazi lazima ni fiti. Yaani kila siku da anacheza.
Kitu gani kimekuinspire mzee ukasema ngoja na mimi niende nikachange karata zangu mwana?
Kwanza mwanangu, yani mimi nikikupanga mpaka nafika kipande hichi, Mungu mwenyewe anajua yani. Kwa sababu mimi mchongoni nilikuwa siujui kabisa. Sema mwanangu mmoja huyo hapa mwenye kidude hichi kanigusia mwanangu mida kama saa 6, omboi yuko wapi?
Yeah.
Nikamwambia da mwanangu nimesizi tu mtaani sielewi. Akaniambia mwanangu fanya chapu yani.
Kuna mchongo.
Na mchongo maeneo gani? Nikamuuliza, akaniambia da bwana hichi kipande mimi sikijui, ila wenyeji nini watakupanga. Akampa mwenyeji mmoja akanielekeza Timamu, sio Timamu. Nikamwambia da Timamu mimi mwenyewe naisikiaga tu mwanangu. Yaani na mimi siku moja nikanyagie. Akaniambia ndo huku, yani mwanangu alivyonitajia ile Timamu tu mimi nimeuka. Nikaona da yani ingekuwa ile kibingwa kama bibi yupo ningekalia mazingira fulani ile.
Uluke. Ona.
Hivyo mwanangu yani, hivyo yani.
Wewe unapojitazama mzee wewe kwa haraka haraka, casting gani ambayo unaweza ukafit kwenye movie?
Unajua nini mwanangu? Yaani mimi kigemgemu yani kisanaa, mimi mwanangu kiraka.
Na inaonekana mkongwe kidogo vile vile.
Sio sana ila nimegusa. Nimegusa ni katika wale wakongwe maanda. Mimi ni mwa.
Underground King.
Yeah.
Unapoiangalia sasa game nzima mwanangu, tunakwama wapi kupata vichwa vipya kila siku kwenye game? Tunaona wale wale tu.
Nilikuwa naitafuta sana hii fursa mwanangu. Sana yani ya kuzungumzia hichi kitu. Kwanza mimi nimegusa tangu 2 na 2 yani.
Bwana, mpaka sasa hivi mzee ana nyondo 17.
Ndio 17 afu sijaelewa jambo mpaka leo. Unajua nini? Kinachopelekea watu kama sisi tusiweze kufahamika au tusiweze kupata nafasi ni kwamba wanapigiana pasi wenyewe kwa wenyewe. Ya, unaweza ukaja kufanya kitu kama hichi, ukaonyesha uwezo wako na ukafanya vizuri, lakini mwisho wa siku jambo.
Udugu, kufahamiana kwingi nini?
Lakini mimi naamini kwamba leo hii mimi naamini jambo litakuwa, kwa sababu hii, yani hii kwanza ukisikia Timamu ni watu ambao wako timamu, afu wanafanya vitu timamu, yani kila kitu timamu. Na mimi yani wanajua wanachokifanya. Afu naamini mimi yani hapa leo ndoto yangu inakamilika.
Bwana mzee, kwanza inakuwa kwaje huko ndani?
Hapo hapo ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Huru mwanangu.
Huko ndani umekutana na kipi mwanangu?
Huko ndani pako fresh tu mwanangu.
Yaani fresh kwa maana mzee umekamua 100% na zaidi.
Kukamua nimekamua yani, ila sijui unania majaji watasemaje, ila kwa kukamua tu yani fresh yani.
Una uhakika unachokifanya?
Kabisa yani, na uhakika yani. Maki watu nimewachania vile pasavyo. Wenyewe wakajiuliza yani kuna nini hapa?
Mtupe kwanza kidogo ulichokifanya huko ndani.
Ni kaka inabidi uniamini kidogo. Unaona? Haya makosa imetokea tu. Sio la yani mistake. Kwa hiyo naomba unipe nafasi nyingine. Siku nyingine sitarudia tena makosa kama haya.
Bwana umetisha sana mzee.
Haina noma mwanangu.
Mimi naamini mwanangu next time tutakutana tu.
Baridi yani.
Au sio?
Sana.
Pamoja.
Pamoja sana.
Poa poa. Bwana mtazamaji, kama unavyoweza kuona vipaji mbalimbali vimejitokeza leo hii bwana. Tena imekuwa big deal. Kila mtu anatamani kupenya na yeye kwenda kuishiriki hiyo filamu. Kwanza brother, kwa haraka haraka nimekuona wewe ulikuwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Mtu wa tatu.
Mtu wa tatu. Kitu gani umekutana nacho mle ndani?
Kiufupi nimekutana na vitu tofauti tofauti. Na pia kutokana na mazingira ambayo tayari kule kwa shapanga. Nilikuwa nimejipanga tofauti, ila kutokana na mazingira ambayo tayari kwa shapanga ilibidi niende na kutokana na mazingira yao.
Na mazingira yalivyokuwa.
Ndio.
Kitu gani umejifunza ukiwa kama msanii kukutana na madirector wakubwa?
Kitu kimoja nimejifunza vitu vingi sana. Kwa sababu kwanza nimekuwa na uelewa zaidi, umezidi kutanua kutokana na mazingira ambayo nimekuta. Kwa sababu nafasi ambayo sehemu ambayo nilikuwa nimefika kwa siku ya leo, kifupi kwa upande wangu nilikuwa sijawahi kufika. Na
Umeongeza kitu kwenye watu, kwenye sanaa yako.
Bila shaka ni hivyo.
Barida mzee.
Hamna shida ndugu.
Haina no. Mwanadada, mambo vipi?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Lina Kimara.
Unatokea wapi? Bwana, Kimara tu mbele, sio mbali hata hivyo. Sikuna shortcut hapo. Kitu gani kimekusukuma ukasema naenda na mimi kujaribu bahati yangu?
Kwa sababu ninaamini na kipaji cha kuigiza.
Umeshawahi kufanya sanaa toka uzaliwe?
Sijawahi.
Hata ngonjera kishule shule?
Labda kishule shule tu.
Kibaba baba.
Yes, kawaida.
Nataka nifahamu, unahisi game yetu ya kibongobongo tunakosea wapi mpaka tunakosa wasanii wapya?
Mpaka tunakosa wasanii wapya?
Wasanii wapya, yani kila siku tunaona ni wale wale tu.
Sijajua, ila sijui nisemeje, ila wasanii naona kama vile wana ubinafsi, wanataka watoke wao tu.
Yeah.
Hataki wawasaidie wale wa chini.
Kwa leo hii unaenda kupata nafasi, unawahakikishia vipi watu ambao wamesema wanamwamini Lina na anakwenda kufanya kitu?
Waniamini tu kwa sababu mimi nina kipaji cha kuigiza.
Ukipewa casting unaweza kuigiza wewe kama nani?
Nikipewa cast naweza kuigiza cast yoyote atakaonipa.
Kweli? Unaweza kuigiza msela?
Fresh.
Unalia?
Fresh.
Mjaribu kuigiza chochote ambacho mimi nahisi kweli hata madirector wakiona hii saizi waseme huyu akija hapa hamna longolongo anapita tu.
Hapa siwezi kuigiza, hapa kule ndani.
Kule ndani. Haina shida, mimi nikutakia kila la heri huko ndani.
Asante.
La, shukrani sana. Na ukiangalia hili swala la kumekuwa na malalamiko, watu wanasema kwamba inaweza katangazwa nafasi kama hivi, watu wanafanya sana mambo ya kujuana udugu nini. Kwa upande wako changamoto kama hii vipi inakwamisha game yetu wewe unaona au imekaa kaaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikajua kwa sababu mi hayo mambo siyajui, na labda niwaachie ambaye wako ngazi za juu. Kwa mimi kama mimi najua hii ni fursa, mmeitwa nje fanyeni audition, kipaji chako ndo kitakachokufanya wewe utafanya nini, utapita. Na sio kujuana, mimi kwa hilo silijui.
Wewe casting gani ambayo unaiweza sana? Msanii ni kilaka, lakini wewe casting ambayo ukipewa una enjoy, una relax, unasema sasa hapa mimi naigiza.
Kasi ambaye ninaiweza mimi labda ya majozi.
Majonzi.
Yes.
Wewe hapo tukwambia hizi ulio unaweza ukalia hapa na Bagamoyo.
Yaani naweza angalia mpaka mkashindwa kunyamazisha.
Kwa kweli na uopole naomba usilie. Bwana nikutakia kila la heri Dafeti.
Asante.
Shukrani kwa time yako.
Asante.
Kwa jina naitwa Samuel Shayo.
Umetokea kipande gani mpaka hapa baba?
Nimetokea kipande cha Bunju.
Bunju, au hujatokea mbali sana. Umeshaingia ndani na umeonana na baadhi ya majaji, madirector wakubwa sana Tanzania. Wamekupa neno gani kwenye kile ambacho umekifanya?
Kikubwa mimi walichonambia kuwa Jumatatu watanipigia simu kama kuna kuendelea, ni hicho kikubwa.
Kwa ulichokifanya unakiamini kama mzee, uhakika kabisa simu itaita Jumatatu?
Ya nakiamini 95%, 5 namwachia Mungu.
Umesha kufanya sanaa toka labda uanze mishemishe hizi kimaisha?
Sana tu.
Umefanya wapi na wapi?
Nimefanya Mwanza.
Mwanza. Umeshapata hata bahati ya kuonekana kwenye series, tamthilia, labda movie?
Aha. Kwenye movie nishapata nafasi hizo. Ya, nimecheza na Marehemu King Majuto.
Yeah.
Ya.
Kwa hiyo leo hii ukasema na mimi niende nikajaribu bahati. Kitu gani kimekusukuma ukaamua na mimi nikapambania hata kama nimepata 117 lakini siondoki hapa?
Aha, kitu kilichonisukuma kwanza mimi mwenyewe binafsi najiamini na ni kitu ambacho nakipenda sana, yani ni taaluma ambayo ipo kwenye damu.
Naona kama miaka mingapi hivi unaifanya hii taaluma?
Kwa haraka haraka kama miaka 6 hivi.
Bwana, kwa haraka haraka hapa toka 2013 12 hivi unapambania kombe.
Ya, ndio.
Sasa kuna hii changamoto ya baadhi ya wasanii wanaweza kuwa wamefanya kazi lakini wanashindwa kutambulika. Wewe ukiwa kama mtu ambaye una miaka 6 kwenye tasnia, tunakwama wapi? Wapi tunakosea?
Aha. Ni labda nizungumzie kwa sisi watoto wa kike. Kitu ambacho kinafanya tukwame, mimi ninavyoona kwa asilimia kubwa ni ile tunapenda njia, yani tunapenda ile sanaa ya shortcut. Yani vitu vya rahisi rahisi. Ndio maana tunajikuta tunadumkia kwenye vitu ambavyo vinaweza vikatudhalilisha, na mwisho wa siku yani kile ulichokifanya yani unahisi kwamba kinaweza kikakufikisha sehemu fulani, kumbe kinakudhalilisha wewe na kinaua kabisa sanaa yako ulionayo.
Kwa hiyo hapo ndo anapokwama watoto wa kike.
Kwa mimi ndo ninavyoamini. Yeah.
Basi mimi naamini kwa sababu huko umeshakuwa makwama, leo hii hapa bwana ndo tunaingia sasa kwenye barabara ya lami, hakuna tena kukwama.
Yani mimi huwa siamini kukwama katika maisha yangu kwenye sanaa yangu.
Basi mimi nikutakia kila la heri. Bi nani? Bi Rehema, Bi Lecho.
Naitwa Recho. Yeah.
Naitwa Chausiku Lukinga.
Chausiku Lukinga. Unatokea wapi?
Natokea Kigamboni.
Bwana, safari ya Kigamboni mpaka Mbezi, hakika Mungu alisimamia hili swala liende.
Inshallah.
Sasa mama yangu, wewe kidogo umri umeenda na unafanya sanaa. Tukiangalia mpaka sasa hivi una miaka kama mingapi hivi kwenye sanaa?
Mimi na miaka 17 kwenye sanaa.
Bwana, inawezekana hata mimi mdogo. Sasa nataka nielewe kitu gani kinafanya Tunakosa watu wapya kwenye tasnia ya filamu, kila siku tunawaona wale wale.
Ya, kila siku wanaonekana wale wale kwa sababu watu wanakata tamaa. Yaani wengine wanaweza wakaja kwenye audition kama hivi, yani unamsikia kabisa mtu anasema wanatuita lakini hatutachukuliwa, yani wana watu wao. Ushaona? Kwa hiyo hata zikiitwa audition watu kujitokeza, yani wamekuwa wagumu, wamekuwa wazito sana.
Kwa sababu wanaamini kwenye kukata tamaa.
Ndio.
Kuna wale ambao wana vipaji kama hivyo wanakata tamaa. Wewe sasa kwa jukumu lako kama mzazi mlezi wa sanaa unawaambia nini watoto?
Mimi nawaambia wajitokeze, na kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana Mungu alichompangia. Usikate tamaa eti kwa sababu ya kuona fulani amefanya muda mrefu lakini haonekani au hana mafanikio yoyote. Unaweza ukaenda wewe leo tu na ukafanikiwa.
Mimi nikutakie kila la heri huko ndani.
Asante.
Shukrani sana.
Unatakiwa kutambua kitu kimoja tu, kwamba Timamu wanaweza kufanya jambo ambalo wewe hutegemei.